Pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku ya tofauti kabisa, ni siku Mungu ameifanya, na najua ya kwamba kila mmoja tumekuwa na wiki nzuri. Mungu ametufanikisha, Mungu ametutia nguvu kuiona hii siku si kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. My brother Mwangi, God bless you. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni Mungu ambaye atendaye mema ndiye ametufanikisha. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo ninaamini ya kwamba Mungu ana mpango mzuri pia kwa ajili ya neno lake, na maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu huwa halitatoka bure, bali ya kwamba litafanikishwa kwa yote ambayo Bwana alilituma likapate kutenda kazi. Haleluya. Hiyo iko katika kitabu cha Isaya 55 na mstari wa 11. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana halitatoka bure. Sijui kama Pati utanisomea maandiko. Bwana asifiwe sana, ama hauko tayari? Na naamini ya kwamba nilikuwa naendelea na ibada last Sunday tuliongea kuhusu maombi. Niliwaambia kwamba nilipoenda kule Fadhani tukawa naendelea na hiyo topic, na mimi nikawa ndio niko nayo, na nikashukuru Mungu, na hata sasa tunataka tuendelee katika hiyo kama vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza tu, sababu hatufanyi kwa nguvu zetu wala akili zetu, lakini tunamhitaji Bwana akapate kuingilia kati ili ya kwamba tukapate kuenenda sasa sana mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu tu sana. Patia Bwana Yesu makao mazuri. Patia Mungu wetu makao mazuri. Patia Roho Mtakatifu makao mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee mahali ambapo tulianzia. Nani anajua tulianzia wapi? Tulianzia Luka 18 mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo hapa tunaanza tena, na nataka upate kupachika vizuri. Hiyo ndio kama mada ya kwamba Yesu akasema. Yesu alisemaje? Sijui hapo umefika hapo, tusomee.
Amen.
Anasemaje?
Nasema akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Nani anakuwa na Kiingereza pia anaweza kunisomea?
Kiingereza nasema, and he spoke a parable unto them
He took a parable to them
to this end,
to this end.
that men ought always to pray.
That also must to pray.
That men ought to always to pray.
Kuna Kiingereza ingine inasema don't cease to pray. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Don't cease to pray. Bwana asifiwe sana. Ya nani inasema hivyo? Kuna mtu imeandikwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sote tunaelewa. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu imempasa mwanadamu kumuomba Mungu siku zote wala asikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Na huyu ni Yesu, na tulisema mambo ya Yesu mwanadamu anafaa kuyatilia maanani sana. Bwana asifiwe sana. Mambo Yesu aliyozungumza mwenyewe anasema ya kwamba imempasa mwanadamu aombe Mungu, yani bila kukata tamaa. Na ndio tukaguzia watu kadhaa on that Sunday ambao watu kadhaa walipitiliwa na mambo. Tuliangalia kama mtu kama Bartimayo ambao ya kwamba kando na kwamba hakuwa anaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu maandiko inasema Yesu alipokuwa anapita wale watu walitaka kumzuia ili ya kwamba ili ya kwamba anyamaze. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema walivyozidi kumnyamazisha hivyo ndivyo naye alizidi kupata volume. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndivyo inatakikana mpaka siku ya leo ya kwamba yani you don't cease to pray. Hautakata tamaa katika, na nikasema unaweza kata tamaa kwa mambo mengi, lakini usikate tamaa kwa kumlilia Mungu. Bwana Yesu ni sana. Na hata sasa ningetaka tu nikusihi kwa jina la Yesu. Tulimuona tuligusia hata mambo ya Hana, na Hana akawa na ombi mbele za Mungu. Na mafundisho asubuhi ilikuwa prayer with purpose. Pastor alikuwa anafundisha ya kwamba yani maombi yaliyo na lengo, mahali ambapo unapofanya yani yupi unaloliomba liwe na kusudi ama liwe na lengo. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Yani ya Bwana Yesu sana. Na ndivyo naona ya kwamba hata mtu wa saa hii unapomlilia Mungu kama huna mtoto, usiseme tu Mungu nipe mtoto. Bwana Yesu sana. Maana mtoto si mtoto tu. Mtoto anaweza toka akawa ni mwizi, akawa ni mkora, akawa na yani akawa ukasaa chochote. Bwana Yesu sana. Haleluya. Inafaa umwambie Mungu, Bwana Yesu sana, unaponipatia mtoto. Na Mungu pia ukiangalia katika maandiko aliongea wakati ambapo Sara na Ibrahimu anaahidiwa mtoto, aliambia tutakupatia mtoto mwanaume. Bwana Yesu sana. Hata Manoa aliambia tutakupatia mtoto mwanaume. Bwana Yesu sana. Na ni Mungu anaongea. Kwa hivyo na wewe unaweza ukaongea. Bwana Yesu sana. Hallelujah. You have the power, Bwana Yesu sana, ya kuongea kile kitu unahitaji mbele za Bwana. Bwana Yesu sana. Na Mungu anatimiza kwa sababu yeye naye ni mwaminifu. Na uangalie neno lake ili atimize. Bwana Yesu sana. Kwa hivyo ukiangalia hawa watu waliangalia na wakaongea na haya maneno yakayapitisha, maana mtoto Samueli alizaliwa na mtoto Isaac alizaliwa. Haleluya! Na Mungu akajidhihirisha kwa ajili yao na wakawa si watoto wa kawaida tu. Hawa wote hata kina Samson, hata kama Samson alikuja kufiri, lakini utakuta ya kwamba alifanya impact kubwa zaidi. Bwana Yesu sana. Maana walikuja na kusudi ya Mungu. Bwana Yesu sana. Ya Bwana Yesu makofi ya utukufu siku ya leo. Tunapoenda katika maandiko, maana ya kwamba tumefundishwa asubuhi, yaani ya kwamba maandiko, mtumishi wa Bwana alikuwa anagusia kwamba ya kwamba maombi yako unapoyaomba, hata kama ni hii ambao ni ya kwamba Mungu atuongeze. Bwana Yesu sana, iwe na kusudi. Na ningetaka ya kwamba tuangalie kitabu cha Nehemia, nisomee Nehemia 1 na mstari wa 3. Tuendelee kutoka pale na Mungu atatubariki.
Yeremia 1:3.
Nehemia.
Nehemia 1 mstari wa 3 inasema, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile
Nasemaje? Wakaniambia watu wa uhamishi waliosalia katika wilaya ile
wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu.
wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu,
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
na tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
na malango yake yameteketezwa kwa moto.
na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Hata ikiwa niliposikia maneno hayo,
Hata ikapata usikiliza vizuri. Huyu ni mtu anaitwa Hanania, amekuja kumtembelea Nehemia, na zile habari namletea ni habari ambayo ni nzito. Bwana Yesu. Na maandiko inasema alivyozishika zile habari, nataka usikie sasa. Bwana Yesu. Nini? Kwa sababu ya kwamba maombi ambayo utakuwa ukiomba yatakuwa na kusudi. Bwana Yesu.
amen.
Yaani ya kwamba huyu mtu ameletewa habari, yeye alikuwa ni mwenyeshaji wa mfalme. Mahali ambapo anakaa alikuwa anamnywesha mfalme wa nchi hiyo. Na sasa amekuja watu kutoka nyumbani wamemletea habari za kule nyumbani. Bwana Yesu. Anasema ile wilaya unakaa, Bwana Yesu, mahali ambapo tulikuwa tunaishi sasa hata huko hakuna chochote. Bwana Yesu. Anasema nyumba zilichomwa na hata mji na hata ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu. Na ukuta wa Yeriko ulikuwa umezingirwa, umezungukwa vizuri. Bwana Yesu. Anasema hata ukuta hakuna na hata manyumba na kila kitu kilitiwa moto. Bwana Yesu sana. Haleluya. Sasa hiyo ni habari mtu amekuletea. Na sasa nataka tusikie. Alipoletewa hii habari, Nehemia naye alichukua hatua gani? Na wewe pia ukiletewa habari kama hiyo, unaweza chukua hatua gani? Bwana Yesu sana. Hiyo ndio inaitwa maombi with purpose, yani ya kwamba inataka ilenge wapi. Huyu mtu anasikia namna gani? Yeye ni mnyweshaji tu. Bwana Yesu sana. Ameambiwa ni mtu wa kusafu mfalme. Bwana Yesu sana. Hebu soma mstari wa 4. Inasemaje?
Nasema hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Inasemaje? Isikiliza vizuri. Hata niliposikia maneno hayo,
nikaketi nikalia.
nikaketi nikalia. Sikiliza polepole. Bwana Yesu sana.
Amen.
Alipoletewa hizo habari, ninaamini kwamba alikuwa amesimama tu. Bwana Lakini zile habari aliziona ya kwamba hizi habari nimeletewa si habari za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema alivyokuwa mahali amesimama, akachukua kiti kwanza, akaketi. Bwana Yesu sana. Aliketi ili kufanya nini ukifikiria? Bwana Yesu sana.
Amen.
Ili adigest yale maneno yamekuja namna gani. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ili atafakari. Sasa hii habari imekuja nitaifanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakikana habari zikija unaketi unatafakari mwanzo. Inasemaje maandiko?
Nasema nikaomboleza
Ni sikiliza, hata nikaomboleza
siku kadha wa kadha,
siku kadha wa kadha,
kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu.
kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ndio hapo tuko. Bwana Yesu anasema kisha nikaomboleza, akawa na maombolezo.
Amen.
Tunaamini kwamba kama mimi mtu amefiliwa, unakuwa na siku unasikia, unakuwa na siku ya maombolezo. Bwana Yesu. Na huyu naye anasikia, akasikia hizi habari. Maandiko inasema akasikia siku kadhaa akaomboleza. Bwana Yesu akawa maketi. Wewe msikilize vizuri sana. Bwana Yesu. Na baadaye inasema ya kwamba akaingia kwa mfungo. Bwana Yesu akaanza sasa kumlilia Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu. Haleluya. Sasa hapa ndio unaangalia kuna mambo vile inakuja tu yenyewe, unaangalia maisha yako, unaangalia njia zako, unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unatakana kuanzia sasa hapo ujue hapa kunatakana sasa maombi, si maombi tu ya kufunga na kumlilia Mungu. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Huyu ameambiwa ya kwamba ukiangalia zile habari ameletewa, na sasa anasema ya kwamba maandiko inasema, hiyo mstari wa 4 inasema, hata nikawa niliposikia maneno ya nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu, nikaomba Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu ni sana. Nikasema, Bwana Yesu sana. Nikasema nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano la rehema zake kwa wale wampendao na kuzishika amri zake. Bwana Yesu ni sana. Kwa hivyo ukiangalia Nehemia ana historia. Bwana Yesu sana. Ni mtu ambaye ni mtaua, ni mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu ambaye anaenda katika njia za Bwana. Bwana Yesu sana. Na yani akiangaliwa na Mungu, Mungu anaangalia na kuta huyu ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu sana. Ya kwamba sasa anaanza kumwambia Bwana ya kwamba nakusihi Bwana, wewe unaangalia watumishi wako na wale wanaoenda sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu sana. Akawa sasa hiyo sasa tayari ameanza kufunga, ameanza kumlilia Mungu ili ya kwamba akitafakari yale yaliyo mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa hapa kuna kazi kubwa, na maandiko inasema ya kwamba alivyokuwa katika hiyo hali, maandiko inasema akaanza tukisema mstari wa soma hiyo mstari wa hiyo ilikuwa ni mstari wa 5 wa 6. Acha tusome tu kwa haraka. Tega sikio lako, macho yako yakafunguke. Hapa namwambia Mungu Bwana Yesu, ili ya kwamba anasema kwa sababu hawa watu wa Israeli wako katika dhiki nyingi. Inasema uyasikize maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba yangu na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Bwana Yesu ni sana. Unaona, unakuta ya kwamba ndio nakuomba maombi haya utayaleta vipi? Bwana Yesu sana. Huyu mtu anaombea, anaomba kwa sababu ya taifa lake, anaomba, anajua ya kwamba anasema mimi na nyumba yangu na familia hii na Israeli wote tumetenda dhambi. Bwana Yesu ni sana. Tumekutenda dhambi, na kwa hivyo ninaomba Bwana. Unajua kitu cha kwanza ni Watu ni yani ya kwamba hakuna mtu aliye na haja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna itikadi, kuna misingi ambayo shetani aliweka ya kwamba inazuia hiyo familia haiwezi kumwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini ya kwamba yani watu hawaolewi? Unakuta familia zingine watu hawaolewi kabisa. Yani kuna misingi iliyowekwa na ni mpaka ya kwamba kaelewe, ni mpaka Kristo akapata kuingilia. Yani ya kwamba mambo haya unakuta ya kwamba anafanya laina, yani ya kwamba makusudi gani, ni kitu gani kilifanyika, yani ya kwamba wana wa Israeli walipoenda katika uhamisho, vitu zote zikaenda, kila kitu kikaenda. Bwana asifiwe sana. Na sasa umefika wakati nilikuwa naangalia mahali ambapo imefika mpaka wakati ambapo mtumishi wa Mungu alivyomwangalia Nehemia. Bwana Yesu ndio sana. Hebu soma na Nehemia 2 mstari wa pili.
Nehemia 2 mstari wa 2 nasema, basi mfalme akaniambia,
Basi mfalme akaniambia,
mbona umesikitika uso wako
Bwana umesikitika na uso wako
na huna ugonjwa?
na huna ugonjwa. Na ukiangalia maandiko pale imeweka koma, question mark. Bwana Yesu sana. Yaani mfalme anaangalia Nehemia, anamuona ya kwamba huyu ni mtu mwenye huzuni. Bwana Yesu sana. Anaangalia yule mfalme saa hii anamwangalia, anamuona ya kwamba huyu ni mtu mwenye huzuni, ni mtu ambaye ya kwamba simusoi hivi. Anamuuliza, kwani ni ugonjwa umekupiga ama ni kitu gani kinaendelea? Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya. Maana ya kwamba Nehemia ameonekana kwamba ni mwenye huzuni kubwa. Biblia inasema ya kwamba na uso wako nawe huna ugonjwa. Hii ni nini hii? Isipokuwa ni huzuni ya moyo, ndipo nikaogopa sana. Bwana Yesu ni sana. Huyu mfalme amemwambia, ama ni kitu gani hiki kinakusumbua? Ama ni huzuni ya moyo? Bwana Yesu ni sana. Anasema naye akamjibu akasema, nikamwambia mfalme, mfalme aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yaliteketezwa kwa moto. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Na ukiangalia hiyo story, maandiko inasema ya kwamba basi akauliza, unakuta ya kwamba anaomba kibali kwa mfalme, na maandiko inasema akasema, ndipo mfalme akamwambia, una haja gani unaitaka na kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu sana. Sikiliza vizuri sana. Yaani historia, yani unasikia vizuri. Bwana Yesu sana. Anauliza ni hoja gani uliyo nayo? Naye anasema yani ya kwamba nikupe nini? Huyu mfalme amefufuliwa ili ya kwamba awe msaada kwa sababu ya Nehemia. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko yanasema nikamwambia mfalme, mfalme akiona ni vyema, ikiwa mimi ni mtumishi wako, nipate kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kujenga. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Sasa sikiliza, hiyo nitakwambia maombi iliyo na kibali ama iliyo na purpose. Bwana Yesu sana. Hapa anasema hoja ya moyo wangu nipate kibali tu, yani nikaende kujenga mji wa baba yangu, yani mahali ambapo baba zangu mama zangu waliolala. Bwana Yesu sana. Nikaende nikapajenge tena. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko inasema mfalme akasikia sauti ya ndugu yetu Nehemia, sababu kitu kimoja, Nehemia alikuwa ni mwaminifu mbele za mfalme. Bwana Yesu sana. Na moyo wake ulifunguliwa na Mungu, akawa anampenda Nehemia, akawa hakuna kitu hata kimoja alikiasha. Alifanya kwamba vile vyote ambao ya kwamba Nehemia alimuomba. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Mpatie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Yaani inamaanisha ya kwamba na wewe ukienda kwa Mungu na kuulilia Bwana na kumwambia kibali, umwombe kibali mbele za Bwana ya kwamba hoja iliyo na kibali, hoja ambayo yaani imetokana na Mungu, Mungu ataitimiza. Bwana Yesu sana. Yale ambayo umekuwa ukialilia ni ya siku nyingi, lakini inaweza kuwa ya kwamba maombi yako ulikuwa unaomba visivyo. Bwana Yesu sana. Yakobo anasema tunaomba lakini hatupati, maana hata tukiomba tuomba vibaya.
Ni tambarare. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu nisomee 2:19. Inasemaje? Hiyo 2:19 inasemaje?
9 nasema, lakini aliposikia Sanbalati
Lakini sikia, alivyosikia Sanbalati na Mhoroni na Tobias na watumishi wake na Mwamoni na Geshemu na Mwarabu walitucheka wakatudharau.
Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha namna gani katika hii maisha tuliyo nayo? Because we have the purpose. Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili yetu. Hii yani tutashekelewa. Bwana asifiwe sana. My brother, kama umeokoka kushekelewa ni kawaida. Kama umemwamini Mungu, sababu hii mambo si tambarare, si hivi hivi tu, hapana. Inaanza mahali na inaenda mpaka mahali. Katika njia kuna milima na mabonde. Bwana Yesu ni sana. Kuna milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hapa wanasema akina Sanbalati waliposikia hizi habari ya kwamba kuna watu ambao wamewaza ili kujenga ukuta wa Yerusalemu, wanasema wakawadharau, wakawasheka, wakawatemea mate, wakaona hapa ni kazi gani? Bwana Yesu ni sana. My brother, kama kuna mahali unafanya, hata biashara zingine tunaanza kuzifanya, mtu anakuja tu na kukudharau, anakuambia hii ni kazi gani hii? Hii umeanza wapi? Hii utafanya nini? Hii kitu gani unaweza kufanyia? Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Unaanza unauza mahindi, mtu anakuja anakuambia sasa hii mahindi unauza hapa itakusaidia na nini? Bwana Yesu sana. Unauza kibanda ya mboga, mtu anakuja anakuambia hapa ni uliona watu gani wametajirika na maboga. Bwana Yesu sana. Watu wanakuwa na madharau nyingi. Na kwa hiyo safari inakuwa na madharau mengi. Lakini mtu wetu Nehemia, maandiko yanasema wakajitia nguvu, naye Mungu wa mbinguni akawa pamoja na wao. Wakajenga ukuta wa Yeriko mpaka ukamilika. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Walijenga mpaka ukuta ukamalizika. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Ingia nami katika kitabu cha Waamuzi, sababu ya time nataka nikimbie kimbie. Waamuzi 6 inasemaje?
6 mstari ngapi?
6, nisomee mstari wa 12.
12 nasema, malaika wa Bwana akamtokea.
Sikiliza, huyu ni mtu alikuwa anatengeneza ngano akiwa kwa shimo, amejificha, anaitwa Gideon. Bwana Yesu ni sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakula ngano na huko ako kwa ndani ya shimo, anajificha ili asionekane na Wamidiani ama asionekane na watu ya kwamba ni kazi gani anafanya kule ndani. Na maandiko inasema pale pale alipokuwa malaika akamtokea. Bwana Yesu ni sana. Malaika alimtokea akamwambiaje?
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Sikiliza vizuri. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambiaje?
Bwana yupo pamoja nawe, ee shujaa.
Ati Bwana yuko pamoja na wewe, ewe shujaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wilson, nitafakarie wewe mwenyewe. Ati uko kwa shimo umejificha, mahali uko umejificha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na yule anakutokea ati anakuita shujaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tena anakuambia wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndani ya moyo wako, hebu sikiliza, yaani shida ambayo tuko nayo. Wakati Mungu ametutokea, Mungu anataka kuonekana kwa maisha yetu, na zile shida sisi tuko nazo tunampa Bwana. Hebu soma inasemaje? Endelea.
Gideoni akamwambia,
Sikiliza majibu ya Gideon. Gideon akasemaje?
E Bwana wangu, ikiwa Bwana nasi,
E Bwana wangu, ikiwa Bwana ako pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mambo haya yote yametupata?
Ya kwa yake ya ajabu
Yako wapi yale matendo yake ya ajabu
waliotuhadithia baba zetu,
waliotuhadithia baba zetu?
wakisema, je, siye Bwana
Wakisema, je, siye Bwana
aliyetuleta huku kutoka Misri,
aliyetuleta Misri,
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Tena sasa ametutupa na ametutia mikononi mwa Midiani.
Bwana akamtazama
Bwana akamtazama akamwambia,
akasema, enenda kwa uwezo wako huu
nenda kwa uwezo wako huu
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
ukaokoe Waisraeli na mkono wa Midiani. Bwana Yesu sana.
Yes. Amen.
Ni unasikiliza vile Mungu anasema, ate kwa huu ulivyo navyo, kwenda kwa mkono huu. Yaani wewe ni shujaa, lakini wewe katika hivyo unajiona you are nothing. Inasemaje maandiko? Endelea kusoma.
Je, si mimi ninayekutuma?
Je, hapa ni Mungu anamwambia tena, sio ni mimi nimekutuma?
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Akamwambiaje? Eh Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini.
Tazama. Bwana Yesu sana.
Amen.
Tazama, anaongea na malaika wa Bwana, lakini zile habari anamwambia tazama Israeli yote. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ate mimi na nyumba yangu sisi ndiye masikini kabisa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya. Ate sisi ukiangalia hii Bombolulu yote, sisi ndiye the poorest. Sisi ndiye tuko hai kabisa, tuna lolote. Bwana Yesu sana. Na wewe malaika unaniambia niende nikaokoe wa Midiani. Bwana Yesu sana. Na mimi nitaokoa na Waisraeli wa Midiani. Na huku sisi ndiye masikini kabisa. Bwana Yesu sana. Nitaenda kuokoa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea kusoma kijana wetu.
Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Sikiliza, kando na kuwa Yobu masikini zaidi, yeye anahisi kwa sababu yeye ndiye mdogo, ndiye kitinda mimba, yeye anahisi kwamba hata ule udogo wake basi ya kwamba unamtoa katika hiyo lineup ya kuokoa. Bwana Yesu sana. Wewe unajihisi kwamba umekukalika, yani ya kwamba unaona kwamba you cannot make it in your life. Niliwaambia last time, nikamwambia watoto hao unawaona hapa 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 saa hii, hata hapa saa hii, gari ni kama linaweza hapa saa hii. Nikawaambia watoto hawa kiume sana, mtoto huwa anasema tu gari ya baba yangu, hata wanaweza pigana kabisa vita, kila mtu analilia anasema ni gari ya baba yangu. Bwana ndio sana. Na hiyo ni morali walikuwa nao, watoto wanaona, lakini baba yao hiyo ilipotea. Bwana hata ile miaka ako nayo anaona I cannot drive a car in my life. Bwana ndio sana. Lakini mtoto wake bado ana maono, baba yangu kaniona car, lakini huyu mtoto, huyu mzee, hiyo ilipotea. Hiyo hata mawazo, hata kufikiria. Bwana ndio sana. Na maybe hana pikipiki. Bwana ndio sana. Hana gari, hana nini. Hiyo network yote hiyo ilifutika. Bwana ndio sana. Lakini tunakuta ya kwamba mtoto anasema gari la baba yangu. Hata ndege huwa anaangalia, ndege kule juu akipita, wanasema ni wa baba yangu. Wanaamini baba yao. Bwana ndio sana. Haleluya. Lakini baba naye ako chini. Bwana ndio sana. Gideoni naambiwa utaokoa wana wa Israeli. Anasema sisi ndiye masikini zaidi, na sisi kama sisi ndiye masikini, na mimi pia ndiye mdogo zaidi. Bwana ndio sana. Hakuna kitu kinaweza simamisha. Mimi am nothing. Kwa hivyo anakuwa ya kwamba hana chochote kinaweza simamia. Yaani anajidraw back, anataka kujiondoa, lakini Mungu anasema ni wewe. Patia Bwana Yesu makofi, haleluya. Mwambie wewe ndio utakayeokoa nyumba yenu. Bwana Yesu ni sawa. Ambie mwenzako wewe ndio utakayeokoa nyumba yenu. Haleluya. Mwambie tena vizuri, wewe ndio utakayeokoa nyumba yenu. Tumia maombi, mwambie tumia hiyo maombi sasa. Haleluya. Ukiwataja kwa majina yao. Bwana Yesu ni sana. Unaona ya kwamba unakuta ya kwamba na maandiko inasema hiyo ilikuwa ni kazi kubwa, lakini maandiko inasema ilikuwa ni kazi kubwa, na Mungu akasema akaingilia kati wakati ambapo unajua naye huyu mtu ambaye anaitwa Gideoni, unakuta ya kwamba alikuwa na neema. Tuliona wakati wa Ibrahimu alisema ya kwamba, tuliposoma Mwanzo 18 mstari wa 3 inasema Ibrahimu akasema, e Mungu usinipite. Bwana ndio sana. Nikawaambia watu ya kwamba Ile wimbo huo naimba ya kwamba usinipite Mwokozi, usinipite. Bwana Yesu ni sana. Wanatoa hapo, lakini wengine ukiwauliza ilitoka wapi hawajui. Na ndivyo siku hiyo Ibrahimu akakubuku, akapewa mtoto, akaambiwa utapata mwakani unapokuja utapata mwana na utamuita Isaka. Bwana ni sana. Mwakani utapata. Bwana ni sana. Na mwambie mwenzako na wewe mwakani utapata. Bwana Yesu ni sana. Unaona, unajua sisi watu tunasema hivyo, lakini yani wewe si lazima upate mtoto. Bwana ni sana. Lakini kuna kitu ambacho umekuwa ukililia Mungu. Unamwamini Mungu kwa hiyo. Mwambie kama neno la Mungu ndivyo limetoka. Nami mwakani hiyo hoja ya moyo wangu, it will come to pass. Bwana ni sana. Itakuja kuwa. Mimi niliwaambia mwaka huu, sijui nitakuja kushuhudia nini, but nilimwambia Bwana mwaka huu kuna mshuhuda Bwana ataniwekea, nitashuhudia hapa. Sijui ni nini nitakuja kushuhudia, lakini niwaambia mwaka huu utaisha kama sijakuja na ushuhuda usio wa kawaida. That I am living God for that. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Me myself. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Hiyo yani hiyo ninajua, niamini Mungu atatenda tu. Bwana Yesu sana. Hata haijulikani kutoka wapi naenda wapi, lakini kuna muujiza Bwana anatenda kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu ni sana. Na wewe unafaa kuwa na tarajio ya kwamba this year kuna Mungu tuliyepewa, yani ya kwamba huu ni mwaka Bwana anapanua hema zetu. Bwana Yesu sana. Na hiyo hema hata wewe kwako ipanuke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Things start happening. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Patia Bwana Yesu. Mungu ameanza kutenda mambo. Sio mchezo. Bwana anatenda. Hata saa hii Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile nilianza mwaka sivyo nilivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu Bwana anaenda akienda kutenda. Yeye ni mwaminifu. Anasema Gideoni akasema ya kwamba hawa watu nitawaokoa vipi? Mimi ndiye mdogo kwetu. Yaani akawa ya kwamba mambo yakawa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Maandiko inasema alivyotengeneza jeshi lake, alianza na watu wanajeshi 30,000. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akampa jawabu, akamwambia ya kwamba hapana, hawa watu ni wengi sana. Bwana Yesu ni sana. Maandiko inasema akamwambia, waambie watu hawa wale ambao wanauoga. Bwana Yesu ni sana. Wale wanaogopa na wale wanatetemeka. Unajua vita. Bwana Yesu sana. Kuna watu wanasikia tu vita wanaanza kutetemeka. Bwana Yesu sana. Wanaanza kuyumbayumba. Maandiko inasema waambie hawa watu wote warudi nyuma. Bwana Yesu ni sana. Maandiko inasema wakarudi nyuma watu 20,000. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Maandiko inasema wakabaki watu 10,000. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akawaangalia akamwambia Gideon, hata watu 10,000 hawa ni wengi sana. Hawa bado hawa watu hawa, hii group pia ni kubwa zaidi. Bwana Yesu sana. Maandiko inasema wapeleke mtoni wakakunywe maji hawa watu 10,000. Maandiko inasema akaingia nao, akapewa instruction, akaambiwa akaambiwa angalia, angalia kupita kwa mitihani yao iko hivi. Wale watakunywa maji vile, angalia vile watakunywa maji. Na maandiko inasema wale watakunywa maji kama vile Mungu akunywavyo Mungu, yani kulambalamba maji, hawa hawakuvai katika hizo safari. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Na wengine watapiga magoti, wengine imagine mtu ameenda na askari kwenda kupiga magoti. Unakunywa maji kwa nini? Kwa mto. Bwana Yesu sana. Akaambiwa wale utaangalia tu, wale utabaki na wao ni wale tu watachukua maji, ako na vitu vya vita, atachukua maji kwa mkono na analeta kwa mdomo. Anachukua na mkono moja, moja uko sawa, umejihami na kila kitu umebeba, analeta na kunywa hivi. Hawa peke yake ndio utabaki na wao. Bwana Yesu ni sana. Watu wa vita ni wachache. Maandiko inasema walikuwa watu 10,000, watu 9,700 wakaanguka mtihani.
Bwana asifiwe sana. Wakabaki na watu 300. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hawa watu 300 Mungu akamwambia kwa hao utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema walipoenda vitani Mungu akawapa ushindi. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Maana Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda haraka haraka ndio tumalizie. Gusa nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 na mstari wa 54.
Acts chapter 7:4 nasema, basi waliposikia maneno haya
Basi waliposikia maneno haya wakashuma mioyo yao.
wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Soma vizuri, soma vizuri, hata kama sioni Biblia lakini hapo soma vizuri.
Nasema, basi waliposikia maneno haya
Basi waliposikia maneno haya wakashuma mioyo yao, wakamsiagia meno.
wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijawa na Roho Mtakatifu, ni Stefano,
akakaza macho yake
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kiume wa Mungu.
na Yesu akisimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Tazama, naona wingu linafunguka,
na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kiume wa Mungu.
naona mwana wa Adamu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao,
wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
wakamrukia kwa nia moja,
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni mwa kijana mmoja ambaye anaitwa Sauli,
miguuni pa kijana mmoja, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema,
wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya
Akisha kusema haya akakata roho. Huyu ni Stefano. Bwana Yesu ni sana. Ni chati moja ya maombi. Bwana ni sana. Ati mtu kalio hiyo utaimagine wewe mwenyewe. Ati mtu amehubiria watu wamechoma mioyo. Mioyo yao imechomeka kabisa. Neno la Mungu ni mpango ukatoka kwa mimi. Na maandiko yanasema wakachoma mioyo yao, wakakasirika, wakamzidia meno, wakamtoa nje. Maana walikuwa nje, walikuwa ndani, na mtu hafai kuuliwa ndani, walikuwa wanamtoa mtu nje. Bwana ndio sana. Maandiko yanasema wakamuua, wakampiga kwa mawe. Na maandiko yanasema hata kama amepiga magoti hivi, wameendelea na mawe, lakini akasema Mungu usiwahesabie dhambi hii. Bwana Yesu ndio sana. Anatuonyesha roho wa msamaha. Can you forgive? Hata kama mtu amekosea, hata kama amekutendea nini. Mimi nasikia mtu akipiga kifua, siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe. Wengine wana yaani kuna watu waweza samehe hata wafanye nini, hata wote iende wapi. Bwana ndio sana. Brother, Yesu alikusamehe. Hata akija nimetenda, siwezi hata nimemsamehe lakini siwezi sahau. Bwana ndio sana. Hiyo ndio wengi wanasemaga hivyo. Nitamsamehe lakini siwezi sahau. Mbona Yesu alisahau dhambi yako? Mbona Yesu hakuhesabii zile dhambi tena? Bwana Yesu ndio sana. Brother, forgive. Mambo hii ya kutoforgive inaleta bitterness katika moyo wako na inakuua kabla ya siku zako. Bwana Yesu ndio sana. Bitterness, niliwaambia siku nyingine hapa, bitterness kills. Inajaa vidonda vya tumbo. Unakuta mtu ni wa miaka 20. Bwana ndio sana. Haleluya. Mawazo mengi unaleta ansa. Sasa nini wewe mtu wa 30 years ansa zitatoa wapi? Mawazo mengi wako kula ile chakula unaweza kumeza. Hizi zingine wachana nazo. Bwana Yesu sana. Haleluya. Mambo mengi wachana nao. Fikiria sana mambo mengi ambayo hata ina maana. Kama huwezi kujenga nyumba ya mawe, jenga ya nyasi. Ni nyumba. Bwana Yesu sana. Utalala usingizi ni ule mmoja.
Bwana Yesu ni sana. Si ujiue ati kwa sababu sijui hivi ati utakufa. Mtu mwingine jana amenijia akaniambia ati watu wamesema ati siwezi pewa pesa. Nimwambia ati mpaka apewe pesa na watu. Akaniambia ati watu wanataka nikufe. Nilimwambia hata kama nikufa wewe hautakuwa kwanza. Bwana ndio sana. Haleluya. Kufa haitakuwa mtu wa kwanza. Ile kitu iliyoko, shika imani, ushike Yesu. Sababu hata kama mtu ameokoka, hajaokoka, wote siku moja wataenda. Lakini huwezi kuwa una nguvu za kufanya kazi na usifanye kazi na ukule kitu unataka kufanya, ati unataka ati watu wamekunyima pesa. Kwani pesa wapi? Siko wapi pesa kwa utaokota kila mahali? Hakuna, ni ufanye kazi. Bwana Yesu ndio sana. Biblia inasema kama mtu afanye kazi atakula asili. Hiyo ni maandiko. Bwana ndio sana. Kama ufanye kura ama ufanye kazi hata kula usiku. Na ndio unaona watu wanaamka saa 10, utakuta saa 10, saa 9 watu wako sokoni. Na wewe unataka upokee kule, ndio mtu akupe 20, akupe 50, akupe 10 ukakunywa mnazi. Hakuna pesa kama hiyo. Bwana Yesu ndio sana. Haleluya. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ndugu yetu akawa katika hiyo hali, na maandiko inasema akawasamehe. Nimesema hivyo ili ya kwamba wale watu kuna hiyo roho ya kusema mimi siwezi samehe. My brother, my sister, kusamehe is the best. Hiyo ndio hata Yesu alisema mtu ni msamehe mara ngapi? Alikuwa anaujua na mtu anaambiwa mtu huyu amekuja amenikosea, hata mara saba amekuja siku moja, nimsamehe, niendelee kumsamehe. Yesu akamwambia hata 7 mara 70. Alikuwa anaonyesha watu kusamehe hakuna mwisho. Tulisamehewa sisi na sisi tusameheane. Umekosa na bwanako msamehe, umekosa na mke wako msamehe, umekosa na mtoto msamehe. Achilia, achilia hiyo kitu. Na ndivyo Yesu mahali pamoja akasema katika kitabu cha Mathayo, akasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Bwana Yesu ni sana. Kidogo tu nimalizie Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7.
Chapter 12 verse 7. Nasema mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa Bwana
akasimama karibu naye.
Hii ni agano jipya. Unajua kuna watu wanasemaga ati mambo ya malaika ni wakati wa tu ndio agano ya kale. Bwana asifiwe sana. Hii ni agano jipya wakati wa Yesu. Hata inasemaje maandiko?
Mara malaika wa Bwana
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu na yeye.
akasimama karibu naye, nuru ikamulika.
Ah, tulia. Yaani hata saa hii malaika wa Bwana vile anazisiwa amesimama hapa tu hapa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata saa hii wajue malaika ni watumishi wa Mungu, wanatumwa kuleta hoja zile tuko nazo. Kitabu cha Waefeso 6. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Malaika ni sehemu yetu, yaani ni watu wetu, wanatumwa na Mungu. Bwana asifiwe sana, kufanya kazi pamoja nasi. Hata hapa kuna malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna malaika hapa. Na inasemaje maandiko?
Nuru ikamulika mle chumbani,
Akamulika, yaani malaika anakamulika,
akampiga Petero ubavuni.
Akampiga Petro ubavuni, yaani amelala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akampiga ubavuni,
Akamwasha akisema,
Akamwamsha,
ondoka upesi.
ondoka upesi, twende zetu.
Minyororo yake ikamwangukia mikono.
Sikiliza, malaika akija hakuna kitu kinabaki kama vile kilikuja.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anasema minyororo aliyokuwa amefunga ikaanguka yenyewe. Mimi napenda hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati minyororo ikaanguka yenyewe. Kuna vitu Mungu atafanya, my brother, my sister, itafanyika maishani mwako. Watu watabaki wakiongea historia. Vile wamekuzoea sivyo. Kuna kitu Bwana anaenda kutenda katika maisha yetu. Wametuzoea sana. Mwambie mwenzako hawa jamaa wametuzoea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ilikuwa ni kazi ya Mungu, ni maombi. Hii ni kanisa lilikuwa linaombea Petro. Alikuwa amefungwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Maana tunaongea kuhusu maombi. Haleluya. Kanisa likaomba. Mungu akasikia akiwa mbinguni, akamtuma malaika wake atoe Petro Kwa sela. Bwana asifiwe sana. Haya, hebu endelea kusoma hapo.
Anasema, malaika akamwambia, jifunge na uvae viatu vyako.
Inasemaje? Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike mavazi yako unifuate.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli aliyofanya
Wakatoka nje, akamfuata. Wala hakujua ni kweli yaliyotendeka na malaika,
na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
kwani alidhani kwamba ni maono. Just imagine, hii ndio Mungu nataka atuweze kutenda. Bwana Yesu. Yaani Mungu anatenda mambo, my brother, my sister, watu wanabaki wakishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza, my brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mwenyewe mnaona kama ni ngumu, yaani hata unahesabu hii haiwezekani, kumbe kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu anafikiria, wewe mtu amefungwa gerezani, amefungwa na minyororo, wamefungwa watu kadhaa wengi sana katika hizo sela. Anakuja anachagua yeye, anatolewa. Sababu kanisa linaomba na huyu si mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na leo Mungu atumane kwako kitu kipya kitokee katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Yale ambayo yamekuwa ndani, yamekuwa kila mahali, yamekufunga, Mungu afungue leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako tunachomoka leo kwa jina la Yesu. Hiyo kifungo tunatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mambo ya imani. Haleluya. Mambo ya imani ni bayana, haionekani na macho, lakini kwa hakika Bwana inatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema akampiga ubavuni, akamwambia tena sasa vaa viatu, vaa manguo, vaa mshipi, vaa kila kitu, tuanze safari. Maandiko yanasema wakaenda na wakaendelea na safari, wakaendelea. Hebu endelea kusoma hapo.
Sema, na alipopita linda la kwanza
Walipofika lindo la kwanza, ili gate.
na la pili,
Walipolinda la kwanza na pili, wakakuja, sikiliza, wakakuja kwa mlango wa chuma.
wakaja hata mlango wa chuma.
Hii ni mahali ambapo watu wamesetiwa, hawezi pita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kumewekwa mlango wa chuma wa kiroho. Shetani ameweka hapo mlango wa chuma, hawezi pita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutoka leo tunapasua huko, tunaingia. Inasemaje maandiko?
Mlango wa chuma wa kuingilia mjini.
Sikiliza, ate mlango wa chuma, ate
Wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
ukawafungukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakwenda na chuma ndio wakavunja mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kufungua tu, anafungua tu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hawakutafuta ati zile mashini ya kukata grade, hawakupata ati sijui nini. Maandiko yanasema mlango wa chuma ukajifungua, ukawafungukia wenyewe. Angels have power. Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya. Na ni maombi ya wapendwa inasikiwa, inafika mbinguni. Mtumishi wa Bwana anatumwa, anakuja kwa njia ya malaika, anamgusa mtu. Ni wengi, lakini anajua ni nani. Hata hapa watu ni wengi, lakini kuna yule anatembelewa leo. Patia Bwana Yesu makofi, useme ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema mlango wa chuma ukawajifungukia wenyewe. Napenda hiyo. Bwana Yesu sana. Maana najua hata kama shetani amefunga hata vitu vingine ameweka na chuma, amechomelea, lakini wakati wako kupita nitapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kitanizuia to my destiny. Bwana Yesu sana. Hakuna ni chuma, hakuna vitu gani wameniwekea, lakini kwa sababu Yesu yuko pamoja nami, my brother, nitatoboa. Brother, tutaenda, tutasonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako mtapita. Haleluya. Mwambie tena kwa lugha ya nyumbani, tutapita. Nĩtũkũhetũka. Mwambie na lugha ya kwangu, nĩtũkũhetũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Nĩtũkũhetũka. Tuseme hivyo, nĩtũkũhetũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Amen. Patie Bwana Yesu kwa mazuri. Tutapita kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Haleluya. Kwa hivyo namalizia tu, naona time yangu imepita na so si nitamalizia hapo tu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 2 mpaka wa 4. Tunamalizia hapo.
Kuanzia 1 inasema,
Kuanzia 2.
2 inasema, mtu mtauwa mchaji wa Mungu,
Mtu mtaua mchaji wa Mungu,
yeye na nyumba yake yote,
yeye na nyumba yake yote.
naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiomba watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi
Akaona maono wazi wazi.
kama saa 9,
Wacheni, wacha wewe twende pole pole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu ni mtu ako katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amestarehe tu, anaomba. Haleluya. Wale kuna watu wanafikaga sahani, unasikia mtu anasema ako kwa nyumba yake anasema unastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo kwa nyumba yake tu anazunguka. Anasema wastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Anaimba tu kwa nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Alivyozidi kumlilia Bwana na kuomba hivi. Na ni mtu tajiri, ana mali yake. Maandiko yanasema alikuwa anawapa watu sadaka zake, kwa sadaka nyingi, inasema nyingi. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wewe umenunulia mtu hata maji. Maji tu, hii kama maji kama hii. Kuna mtu hajawahi nunulia mtu maji kama hii. Wewe kaa saa hii hesabu, piga picha vizuri. Ununulie mtu la shilingi. Piga hesabu, useme siku moja ninunulie mtu soda. Hata sio mtu unajuana. Bwana ni sana. Maana Biblia inasema ukinunulia tu wale wa kwenu nyinyi mnajuana nyinyi kwa nyinyi, mnafanya kazi gani zaidi kazi yake. Bwana ni sana. Ulivalisha mtu kaguo lini ukasema ndugu nenda ukafanye. Bwana ni sana. Haleluya. Ni siku gani ulikuwa baraka kwa mtu? Ni siku gani? Na hizo vitu mnadharau huwa zinafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana ni sana. Zinasaidia sana, zinagusa Mungu sana. Mungu alisema nitaangalia wajane. Mimi ni Mungu naangalia wajane. Mungu akasema nilikuwa gerezani, nilikuwa hospitalini, nilikuwa wapi? Hamkuja kuniangalia. Nilikuwa uchi, hakuna mtu alikuja kunichukua. Mnafurahia mtu. Unajua watu mnafurahia mtu sasa amerarukiwa, hata kishati kimeenda chini, trouser kimefura, hata mnacheka huyu una mtu gani? Mungu anakuletea umvalishe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mtu anakuja tu kwako, hata unapika machapati yako unasema, nilikula jana tu, mimi kutoka kitabu jana sijakula. Wewe nawe unataka pesa. Unaona ni pesa. Ni pesa hana. Na kama mimi nilikula juzi na na machapati yako, baadaye umechukua mbili. Unaona ukikula mbili, bajeti ya nyumba yako itaharibika. Na Mungu amekuletea huyu mtu tu umletee, ndio na miungo ya chapati kwako haitaisha. Lakini wewe unafunga hizo baraka. Bwana yu sana. Haleluya. Bwana wewe ni hapa tu, hapa tu. Wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema alikuwa na watu sadaka na mali nyingi. So, tunamalizia hapo. Inasemaje hapo? Hebu endelea kidogo.
nasema malaika wa Mungu
Malaika wa Bwana
akimjia na kumwambia Kornelio.
akaingia na kumwambia habari njema.
Akamtazama sana akaogopa, akasema,
Sikiliza, akamtazama sana. Na ni malaika. Akamtazama sana, akamwangalia akasema,
kuna nini Bwana?
Una nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia, ati sala zako na sadaka zako zimefika juu, zinakuwa ukumbusho mbele za Mungu.
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ati hii kazi unafanya hapa, my brother, my sister, imefika juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama wewe kwako saa hii kuna katriska kidogo tu kanaweza kusimamisha Bwana. Bwana akasema sala zako, sadaka zako zimefika juu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu unahisi ndani ya moyo wako kinaweza gusa Mungu.
Akasema, I have a daughter, I have a son here. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho. Mtumishi wa Mungu alisema Eliya alikuwa mtu kama sisi. Akasimamisha mvua, akasema muda wa miaka 3.5 kusinyeshe. Na hakukunyesha. Bwana asifiwe sana. 3 years and a half. Akaenda tena kwa maombi. Miaka 3.5 ilipopita, akaenda kwa mauti kulimlilia Mungu. Maandiko inasema alipolilia Mungu, Mungu akamkumbuka, akaleta mvua tena. Mtumishi wa Bwana akasema, he is one of us, ni kama sisi tu. Je, kuna kitu wewe unaweza kusimamisha mbele za Mungu siku ya leo? Akasema this can touch God. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ulisaidia, kuna mama fulani ulisaidia, kuna mtu ulishika mkono, kuna mtu unaweza sema waseme huyu hata tuliona kama Dorokasi. Maandiko inasema Dorokasi alipokufa wamama walishikana wakamuosha, badala ya kwenda kumpeleka makaburini wakamzika. Maandiko inasema wakamchukua, wakamuosha, wakamweka kwa ghorofa juu. Bwana asifiwe sana. Walipompeleka kwa ghorofa juu, wakaenda kumtafuta kina Petro mahali wako. Na alipokuja, maandiko inasema alipoonyeshwa tu zile mavazi alikuwa anashona na wajane alikuwa anawalisha. Maandiko inasema hii ni material ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kasema huyu aende, huu uhai wake tutarejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema alipoenda juu akawatoa wengine, akabaki na yule maiti, akamwombea, akashuka naye akiwa mzima. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Maana kazi yake ilijidhihirisha siku ya leo kutoka hata sasa. Maybe kutoka huko mbeleni hakuna kitu uliwahi kufanya kinaweza kugusa Mungu, lakini kutoka leo make a channel, fanya channel ambayo itagusa Mungu, ya kwamba kuna siku nasimamisha kumwambia Bwana, nimekuwa mtumishi wako na kuna kitu kimetendeka katika ulimwengu wa kiroho, Bwana unikumbuke. Bwana Yesu ni sana. Tusimameni mbele za Bwana. Thank you Jesus. Wimbo wa Tezi la Rohoni 92 ndio nataka tuimbe hiyo wimbo. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Hebu Mama Lida tuongoze hiyo. Wacha tuongoze kidogo na Mama Lida.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Ili zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Ili zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza. Ili zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Ili zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Ili zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Asante Bwana. Pokea sifa Yesu. Pokea na utukufu Bwana. Maana umetenda mema Yesu. Asante Bwana. Jikabidhi mbele za Bwana tu. Mwambie Mungu kitu katika maisha yako. Kama vile Roho Mtakatifu amekufundisha jioni ya leo. Asante Bwana. Wewe ni Mungu mtakatifu wa Israeli Bwana. Baba, tazama kuna jambo kuu mbele zako Bwana. Yale yanakaa kana kwamba ni magumu kwa mwanadamu, lakini kwako Yesu Baba inawezekana Baba. Naweza kuwa na mapito mazito, lakini Bwana Yesu wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ndiye unayefungua milango pasipo mwanadamu awezaye Bwana. Wewe ndiye Mungu Hakuna mwingine Jehova aliye na nguvu kama zako Bwana. Ndivyo Bwana tunajiweka mikononi mwako Yesu, ili ya kwamba Roho wa Bwana ukakumbuke kila moja katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua Bwana, Baba, ninakutukuza Bwana, nasema jina lako likajitolea utukufu Bwana. Baba wa mbinguni, pokea sifa, heshima na utukufu ni zako Bwana. Baba, ninajua Jehova God my Father, katika ya kila mmoja aliye mahali Bwana, maandiko inasema ya kwamba natuwasia mema. Baba wa mbinguni, tunaweza kuwa tunapita mapito, yanaweza kuwa ni mapito, njia zetu zinaweza kuwa ya kwamba kuna mahali tumefikia Bwana, milango imewekwa machuma ya kwamba hatuwezi pita, lakini mchana wa leo Yesu umetuonyesha kwamba tukiwa na wewe ni ya kwamba hakuna jambo kuu mbele zako, ya kwamba inawezekana. Baba, ninaamini kwa jina la Yesu inawezekana Jehova. Hakuna magonjwa huwezi ponya, hakuna kazi ya Bwana kwako ni kubwa, yote inawezekana, yote inawezekana. Wale wanaokuamini Bwana, yote inawezekana Jehova. Baba, tazama Jehova, kila mmoja Yesu mwana wa Mungu, ninamuinua mbele zako Bwana, ninainua Baba mbinguni kila kijana mahali Bwana, namlete mbele zako Bwana, kila dada aliye mahali Bwana, namlete mbele zako Bwana, kila mwanaume wa nyumba hii namlete kwako Bwana, kila mama wa nyumba hii namlete mbele zako Bwana. Ninaomba kibali chako Bwana, ukutane na hoja kila moja, hoja zote Baba, si Baba Baba, zipate kibali mbele zako Bwana, zipate kibali mbele zako Bwana. Wale ni wagonjwa Baba, wapokee uponyaji, natabiri afya, natabiri uzima, natabiri nguvu mpya, natabiri uweza mpya, natabiri Bwana wa mabwana, kutoka siku ya leo milango ikawe wazi. Maandiko inasema milango ikawafungukia Petro, milango ikawafungukia, milango ikawa wazi, hata mlango wa chuma ukawa ni wazi. Siku ya leo mighty God, wale ambao hawana roho ya kusamehe kama vile Stefano alisamehe, Baba tufundishe tukapate kusamehe Bwana watoto wako Baba, tukasamehe Bwana, tusiwe na watu ambao wanabebana na mizigo, bali kwa jina lako takatifu Bwana, waashirie roho wa msamaha, waashirie roho wa msamaha, waashirie roho wa msamaha Bwana, katika jina la Yesu. Waashirie breakthrough katika kila mmoja, ili ya kwamba Yesu mwana wa Mungu tukuitapo Bwana, Bwana ukapate kushuka na kutenda jambo Bwana katika maisha yetu Mfalme, katika biashara zetu Bwana, katika kuingia kwetu Bwana na kutoka kwetu. Roho wa Bwana ukae pamoja nasi, malaika wa Kristo Yesu Bwana ukapate kututangulia Bwana, maajabu ikatendeke, miujiza ikatendeke Bwana, mwaka huu wote Jehova God my Father, familia kila mmoja ambaye amewakilishwa hapa Bwana, wawe na muujiza, wawe na muujiza Bwana, wawe na muujiza Bwana, ambao kabla ya mwaka watakuja kushuhudia, waseme Mungu, watu tulikuwa tunakusikia tu, lakini sasa tumekuona Bwana. Baba wetu wa mbinguni, kutana na hoja kila mmoja Bwana, kutana na hoja kila ndugu Bwana, kutana na hoja kila dada Bwana, kutana na hoja vijana, kutana na hoja watoto hawa Bwana, kila mmoja Yesu ninamleta kwako Bwana, nasema ni asante, maana Mungu wa mbinguni umetenda Baba, umetenda Bwana Yesu, umetenda Baba wangu, umetenda Mfalme. Jina lako Yesu litukuzwe, maana ufalme ni wako, nguvu na tena uwezo. Unaweza kuwa pale ni mgonjwa na ungetaka tuamini Mungu pamoja, naweza kuja tukamalizia pamoja na Mungu atakuinua. Thank you Jesus. Thank you my Father. Thank you Jesus. Nasema na mtu ni wapi nasikia vibaya? Kama ni mgonjwa, mgonjwa. Nani mgonjwa ndetu? Ni mtoto mwenyewe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, huyu mtoto Bwana amekuwa halali. Bwana Yesu, kutoka siku ya leo nimeomba kwa jina la Yesu, kutoka leo huyu mtoto atalala vizuri, hakuna kusumbuka tena. From today, tarehe 23, kuanzia leo huyu mtoto atalala vizuri, hakuna kusumbuka usiku, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu huyu mtoto atalala vizuri. In Jesus name.
Sasa
Mfalme, nazidi kupeana mikononi mwako Baba. Tazama, anazidi kusema Bwana, si kwa nguvu zetu Yesu, si kwa nguvu zetu Jehova, lakini ni mkono wako Bwana. Baba, nimeashiria kunena, nimeashiria ulimi, nimeashiria ulimi, ulimi ulegezwe kwa jina la Yesu, ulimi ulegezwe kwa jina la Yesu, ulimi ulegezwe kwa jina la Yesu. Pokea kunena kwa jina la Yesu, pokea kunena kwa jina la Yesu, pokea kunena kwa jina la Yesu, unene kwa jina la Yesu, unene kwa jina la Yesu. In Jesus name. Amen. Amen. Sema asante Yesu. Amen. Hata ufalme wa Mungu atatenda. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa udada. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji na nimeashiria afya njema kuanzia kichwa hadi miguuni. Maumivu ya kichwa nimekataa katika jina la Yesu. Neema ya uzima, neema ya uzima, neema ya uzima kuanzia kichwa hadi miguuni itembee. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit of the Lord Jesus, take control now. In the name of Jesus. Nimeashiria uponyaji, nimeashiria afya njema, hakuna maumivu tena kutoka sasa, kutoka sasa. Pokea uponyaji, pokea afya njema, maumivu nimeang'oa, nimerejesha uzima, uwe mzima in Jesus name. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa udada, namlete kwako, mhudumie, mhudumie Yesu, mhudumie Bwana katika biashara zake, maisha yake. Roho Mtakatifu mhudumie, mhudumie. Pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu za kufanya biashara, pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Every obstacle, kila sehemu yote shetani alikuwa na kufanya rudi nyuma kutoka leo. Hizo madhabahu zote nimeziteketeza na upanga wa Mtakatifu, hazina nguvu tena wala uweza katika jina la Yesu. Nimeashiria breakthrough, nimeashiria uponyaji katika biashara zako kutoka leo. Roho wa Bwana tawala, onekana kwenye maisha kwa njia kuu, washa aje na ushuhuda mpya. Bwana umeshatenda. In Jesus name. Amen. Ubarikiwe na upone kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Makofi mazuri Pastor Isaac.